Kwa majina yangu ni Jerry Nyawira Maina. Mimi ni mkaaji wa hapa Elementaita. Na katika hili nilikuja hapa mwaka wa 1984. Na mwaka huo tulikuja hapa kulikuwa na kiangazi. Hakuna maji, hakuna nini. Maji tulikuwa tunaenda huko Daramia, ni kilomita 3 kutoka hapa. Na unaenda na kamtungi moja na kabuyu juu. Unaenda ukitoka hapa saa 12 ya asubuhi unarudi saa 5. Aya, pia ile maji ingine tulikuwa tunaenda, hiyo ni maji mzuri. Ingine iko tunaita mto Kilimo, iko huko chini. Hiyo mto Kilimo naye iko na maji, hiyo maji ni wakati wa mvua ndio inakujaga na inajaa. Na katika hiyo mto mbwa inakunywa hiyo maji, punda inakunywa hiyo maji, ng'ombe na sisi binadamu. Na huko naye ni kilomita 5 kutoka hapa mpaka huko. Unaenda unabeba hiyo kamtungi moja, kwa sababu hakuna njia ingine, ni kubeba tu hiyo kamtungi moja. Unaleta na unasikia si maji mzuri. Pia ile maji ilikuwa hapa tumepewa na Daramea, tuna mfereji pale imetoka huko Daramea. Hiyo maji ni ya chumvi. Na hiyo maji ni utumie kwa kuosha nguo na kuosha vyombo. Huwezi tumia kwa kupiga. Ukiwekelea githeri, githeri kinakuwa ile yellow. Hiyo yellow. Ukipiga chai, chai inakuwa green kwa sababu ni maji ya chumvi. Sasa hiyo ilikuwa kazi yake ni kuosha vyombo na pia kufua nguo. Hata hii kanguo yako ukifua kakiendelea kanachuchuka, kanapoteza rangi. Kwa hivyo tulikuwa na hiyo shida. Sasa mwaka wa ukiangalia ile watoto sasa tumezaa watoto wetu, ukiangalia hawa meno yao ni nyekundu kwa sababu ya hiyo maji. Kwa sababu kuna wakati unachoka, unashindwa kuenda huko Daramia, unashindwa kuenda Kilimo. Sasa si unatumia tu hiyo tu ya chumvi kwa sababu sasa umewezwa. Ukiangalia hawa watoto wetu meno yao ni nyekundu. Lakini wakati huu tunafurahia Mwenyezi Mungu kwa hii kikundi Rotary Club kwa sababu tumepata maji mzuri. Hawa walikuja mwaka wa 2002. Sasa tukaungana vikundi. Kuungana kikundi, wakatuambia mtu akijengewa tanki unapanda miti. Wakati huo, wakati wa mwanzo tanki 10 tulikuwa tunapanda miti 50. Alafu unajenga choo, choo ikuwe choo mzuri. Na tukaendelea hivyo na tukafanya hivyo. Sasa tumejengewa mwanzo, wakati mwanzo kabisa tulijenga matangi 10. Sasa kutoka hapo watu wakajiunga vikundi. Sasa tuko vikundi 6, na katika hizi vikundi 6 ni kama watu 20, watu wadogo tu ndio hawajajengewa, na hao wengine wote wamepata matangi. Kwa hivyo tunafurahia Mwenyezi Mungu kwa sababu kama ni wakati huu mimi sibebagi mtungi. Mimi naingia hapa nachota maji natumia, na nikitumia hii maji vizuri inaenda mwaka. Inaenda mwaka. Na hii kutumia nisifue nguo na nisioche vyombo naye. Hii ni ya kukunywa tu na kupiga. Ya kuosha nguo na nini na vyombo naenda huko kwa hiyo ya chumvi. Hiyo ndio natumia kwa hii kazi ya nyumbani, lakini hii ni ya kupiga tu kachai, kupiga chakula. Pia kama jirani unasaidia watu wale kuna nini wengine, unajua sasa tuna watoto kama mimi nina vijana na wako na mabibi. Sasa napea yeye kamtungi leo, kamtungi moja, siwezi pea mingi, moja apige tu, hiyo ingine aende akatafute, na ndio hata yeye apate nguvu ya kuingia kikundi, ndio ajengewe tangi. Sasa mi nafurahia tangi kwa sababu inanisaidia. Ukiangalia sasa watoto yao meno yao ni nyeupe, si nyekundu kama ya wazazi wao. Kwa hivyo kwa upande hiyo tunashukuru na tutasema ni asanti kwa Mwenyezi Mungu. Hii yani tumebenefit sana kwa hii tanki. Pia kama ni hiyo miti tumepanda, wakati huu mimi nakata Kama ni kuni napata kuni, kama ni mahali nataka kufence, mi na fence na hiyo. Kwa hivyo tumeshukuru ni kwa sababu tumepata yani
Umeelezea vizuri, unajua chenye.
basi sijui kama nimekoroga vizuri ama nimekoroga.
Uko sawa?